Habari, karibu sana katika kipindi chetu cha afya kinachoongozwa nami mshauri wako wa afya Nasir Mansur Juma, na leo tutaongelea kuhusu dalili 7 hatarishi katika uume wa mwanaume. Zipo dalili nyingi ambazo zinajitokeza mara kadhaa kwenye maumbile ya mwanaume au uume wa mwanaume ambazo ni hatarishi na zinazoweza kuleta madhara makubwa endapo hazikuweza kutibiwa mapema. Dalili hizo huashiria kuwa kuna tatizo kubwa mwilini limeshajitokeza au linahitaji kujitokeza, hivyo inakupaswa kuchukua hatua mapema ili kuweza kuepukana na matatizo ya kiafya yanayoweza kujitokeza baadaye. Katika nakala hii tutaongelea dalili 7 hatarishi katika uume wa mwanaume. Dalili ya kwanza ni uume kusimama legelege. Uume kusimama legelege au kutokuweza kudumisha uume uliosimama wakati wa tendo la ndoa ni hali inayojulikana kama erectile dysfunction au ugumu wa kusimamisha. Hali hii huweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ni pamoja na shida za kiafya kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari au matumizi ya madawa fulani. Sababu za kisaikolojia kama msongo wa mawazo au wasiwasi pia zinaweza kuchangia. Hali hii inaweza kuwa ya baadhi ya muda kwa watu, lakini kwa wengine inaweza kuwa ni tatizo la muda mrefu. Dalili ya pili ambayo ni hatarishi zaidi ni kuwahi kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa. Kuwahi kufika kileleni, yaani premature ejaculation, ni hali ambayo mtu anafika kileleni haraka sana wakati wa tendo la ndoa kuliko anavyotarajia au anavyotaka. Sababu za kuwahi kufika kileleni zinaweza kuwa za kisaikolojia kama vile wasiwasi au msongo wa mawazo, au za kimwili kama vile vikwazo vya hormones, mzunguko mbaya wa damu au mfumo wa nerve ulioathiriwa. Madhara ya kuwahi kufika kileleni yanaweza kujumuisha hisia za kutoridhika, kukosa kujiamini au hata kuleta matatizo katika mahusiano ya kimapenzi. Dalili ya tatu ni maumivu makali wakati unapodisa au kusimamisha uume. Maumivu makali yanayodumu kwa masaa 4 unapodisa au kuinua uume yanaweza kuwa ni dalili ya hali inaitwa priapism. Hii ni hali ambayo uume unasimama kwa muda mrefu bila ya kuhusishwa na shughuli ya tendo la ndoa. Ingawa priapism sio moja kwa moja tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au erectile dysfunction, inaweza kutokea kwa watu walio na tatizo la kusimamisha uume wakati wa tendo la ndoa. Dalili nyingine ni kuwashwa au kuchonotwa katika njia ya mkojo. Kuwashwa au kuchonotwa katika njia ya mkojo mara nyingi ni dalili ya maambukizi katika mfumo wa mkojo ambayo yanaweza kujumuisha hali kama vile maambukizi ya kibofu, yaani cystitis, maambukizi ya mirija ya mkojo, yaani urethritis, au hata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Sababu zinazoweza kusababisha maambukizi haya ni pamoja na bakteria, fungus au virus. Hali hii mara nyingi husababisha dalili kama vile kuwasha, kuchomwa au kuchonotwa wakati wa kukojoa. Dalili nyingine ni kutokwa na damu au majimaji yasiyo ya kawaida katika njia ya mkojo. Kutokwa na damu au majimaji yasiyo ya kawaida katika njia ya mkojo ni dalili inayoweza kuashiria masuala mbalimbali ya kiafya. Hali hii inaweza kuhusishwa na maambukizi katika mfumo wa mkojo kama vile cystitis au urethritis. Lakini pia inaweza kuwa ni ishara ya matatizo mengine kama vile mawe katika figo, uvimbe katika njia ya mkojo au figo, au hata magonjwa makubwa kama vile kansa. Hivyo ni muhimu kuchunguzwa na kupata matibabu sahihi mapema iwezekanavyo. Dalili nyingine ni kuota kinyama kwenye uume au maeneo ya mavuzi. Kuota kinyama kwenye uume au maeneo ya mavuzi inaweza kuwa ni dalili ya hali kadhaa za kiafya, ikiwa ni pamoja na lipoma. Hii ni aina ya uvimbe wa tishu laini unaoweza kutokea popote mwilini, ikiwa ni pamoja na katika uume. Lakini pia vipo viuvimbe vingine kama vile vya chaya pamoja na saratani, ingawa ni nadra sana. Ni muhimu kumwona daktari au mtaalamu wa afya kwa uchunguzi na tathmini sahihi. Dalili ya mwisho ni kushindwa kufika kileleni au kuchelewa sana kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa. Kushindwa kufika kileleni au kuchelewa kufika sana kileleni wakati wa tendo la ndoa, hali hii inaitwa delayed ejaculation. Hali hii inaweza kuwa ya muda mrefu au muda mfupi na inaweza kusababishwa na sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na mambo ya kisaikolojia kama vile wasiwasi au msongo wa mawazo, matumizi ya dawa fulani au hata masuala ya kimwili kama vile kuharibika kwa mfumo wa nafsi na vikwazo vya homoni. Ikiwa una dalili moja kati ya zilizotajwa ama kuelezewa hapo juu, ni muhimu kumwona daktari au mtaalamu wa afya kwa uchunguzi na tathmini sahihi, kwani dalili hizo zinaweza kuleta madhara makubwa sana kwa mwathirika endapo hazikuchukuliwa hatua mapema au kutibiwa mapema.
Karibuni sana wote, mnakaribishwa.